Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo unanitazama katika bara la Ulaya, mimi ni mwinjilisti PASCHAL CASSIAN. Huenda huko katika bara la Afrika, Mungu akubariki sana, ambaye umeendelea kuniombea na kunitia moyo katika vita hii ya kuiinjilisha ama kuisema kweli ya Bwana katika giza ambalo linaendelea. Mungu akubariki ambaye umeendelea kuniombea. Katika siku ya leo nina ujumbe ambao nataka kumuomba mama yetu, mama yangu, kiongozi wa nchi yangu. Najua sina uwezo wa kuweza kufika direct kuongea, lakini naamini kwa neema ya Mungu, kwa njia ya mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wanaweza wakashare hii clip wakaweza kusaidia, labda zikakufikia. Ninayo imani hiyo kwa sababu wapo watu ambao watasikia hili jambo ambalo nataka kwenda kulizungumza, linaweza likakufikia. Mungu akubariki sana. Sina maana kwamba ninapoenda kuzungumza neno hili kwako mama yetu, ambaye najua kwamba ni mama kiongozi wa nchi ya Tanzania na mpenda watu, mpenda amani, unapenda kila mtu apate haki yake, unapenda kila mtu apate kuwa na furaha. Ninayo imani hiyo, na ndiyo maana na mimi nimeona ni vyema zaidi huenda ukapata kulisikia hiki kilio cha watu ambacho nataka kukiwakilisha kwako. Kabla ya yote, natamani niombe ili Mungu aingilie kati katika neno hili na jambo hili ambalo natamani kwenda kuliomba kwako. Tuombe. Na kushukuru Mungu kwa neema yako na uweza wako na nguvu, mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe ndiye umetufanya kuwa watumishi wako, nasi tunasimama kwa ajili ya watu wengine. Nisaidie ninapoenda kunena pamoja na mtumishi wako ambaye umemuweka kuwa kiongozi na wengine ambao wako chini yake. Najua kwamba watasaidiana naye katika hili jambo ambalo Bwana umeniambia niliseme kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaolia machozi. Asante Mungu kwa neema yako, kwa sababu utasikia na utafanya hivyo, na umekwisha kusikia na utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika maandiko matakatifu, labda nianze kwa kunukuu. Ninazungumza na ninatoa ombi kwa mama yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Najua ni mama mpenda watu, ni mama ambaye hauna dini, unapenda dini zote, unapenda mshikamano, unapenda amani, unapenda watu wawe na furaha. Na mimi naye ni miongoni mwa watu ambao nakuombea, maana najua wewe ni chaguo la Bwana. Katika Matendo 13 na ule mstari wa 47, maandiko yanazungumza kwamba maandiko yanazungumza katika kitabu cha 47, Matendo 13 mstari wa 47 inasema, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, tumekuweka uwe nuru ya mataifa. Ninarudia, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mimi hapa ninayezungumza, ninayeleta ombi hili, mama yangu, ni mimi mtumishi wa Mungu mwinjilisti PASCHAL CASSIAN. Kijana wako ni mtumishi wa Mungu. Nimepewa neema ya kuwa nuru ya mataifa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kwa watu wengine walio nyuma yangu, nikiwaongoza katika nuru ya uzima. Lakini hapa kunako jambo moja ambalo nimekuwepo linaendelea, mama yangu, litakufikia. Nimeliona nililete kwako na niliwakilishe. Najua kunako wabunge wananitazama, kunako viongozi mbalimbali wananitazama. Katika nchi yetu hii ninajua kabisa kuna huruka na neno ambalo linaendelea kwamba serikali haikinzani, haifuatilii sana masuala ya dini, masuala ya imani. Lakini hii neno limesababisha, mama yangu, limeleta changamoto kubwa katika mfumo wa imani, kwamba sasa hivi kila kunapopambazuka kumezidi kuinuka vikundi mbalimbali vya mitume na manabii, na kwa sababu vinaongezeka kila siku, na hii ni kutokana na ile neno inasemekana kwamba serikali pamoja na mambo ya imani, masuala ya dini, Hawafuatilii sana sana. Kwa ndo maana naona kwamba kila kunapopambazuka kuna vikundi mbalimbali, watumishi ambao wanasema ni mitume, na wote wanapoinuka wanainuka wakiwa na sura moja. Anasema huyu ni mtume, mwingine ni nabii, mwingine ni mchungaji. Kwa hiyo ina maana kila kunapokucha kuna vikundi mbalimbali, na sio manabii wote wabaya, lakini kwa mfumo ambao unaonyesha manabii na mitume pamoja na madhehebu mbalimbali yanayoibuka kila siku katika nchi yetu ya Tanzania. Nimeliona hili niliwakilishe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao naweza nikatamka jambo labda likapata kukufikia mama yangu. Najua ni system ambayo inaongozwa katika mfumo wa muda mrefu, lakini mama yangu ni jambo ambalo liko nyuma. Kupitia hivi vikundi mbalimbali, kila mtu anainuka, anaenda kusajili kanisa. Anaposajili kanisa, mama yangu, pale lazima kuna kitu ambacho kimeendelea kuumiza watu huku nyuma. Ninaongea na ninaleta ombi hili. Ninajua natazamwa na viongozi wa nchi, najua natazamwa na viongozi wa sehemu mbalimbali, hata wapo watu ambao wako ndani ya makanisa hayo. Sasa kumekuwepo na hii huruka kwamba unajua kanisa na serikali havifuatilii sana ya mambo. Na ndio maana kila mmoja sasa hivi ana nguvu na uhuru, kwamba wamepewa uhuru wa kuabudu. Kila mmoja na uhuru wa kuabudu katika nchi hii. Lakini kuna uharibifu kupitia hiyo lugha umeingia na ni kwa kasi sana. Maana yake sasa watu mbalimbali wameingia katika biashara za kanisa. Biashara za kanisa. Nikizungumza biashara za kanisa, mama yangu, ni kwamba hivi, yani na maana watu wameenda kuchukua vazi ama kivuli cha kwamba ni Mkristo ama ni mchungaji. Anafika anasajili kanisa lake, anazungumza mimi nitafanya 1 2 3. Lakini kiukweli mama yangu, kutokana na muongezeko wa kulipuka mitume na manabii, wanapokuja tayari wameshaanzisha makanisa, hawafanyi yale ambayo wameainisha katika serikali katika kusajili hivi vitu. Wanafanya ibada humu ndani ziko kinyume kabisa hata na haki za kibinadamu, ziko kinyume kabisa mama yangu, kwa sababu sisi ambao tumehubiri sehemu mbalimbali tunakutana na watu wana maumivu, watu wana vilio. Kumeibuka mfumuko, vijana wanasajili makanisa. Kijana huyu hana mke hana mume, anasema ni nabii na mtume, lakini kanuni ya Biblia kutokana na msingi wa imani yake, unamwambia mtu yeyote, inaposema Biblia, mtu atakayekuwa askofu lazima awe na mke mmoja na awe na watoto wake na familia yake. Asitokee mtu anasema ni mtumishi wa Bwana, anafungua kanisa lake, anakuwa anasema yeye anataka kuwa askofu, halafu hana mke na mume. Lakini nataka nizungumze jambo mama hapa. Kupitia huu uhuru wa kufungua makanisa hapa pasipo kufuatiliwa vile vitu wanaviainisha huku serikalini kwamba nimefungua kanisa, mama yangu, nataka nizungumze kitu ambacho kinatesa watu wengi leo, kinafanya kuwa maskini watu wengi leo. Maana yake ni kwamba hawa wanapopata vivuli vya kanisa hivi, vivuli vya kufungua makanisa, na wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita wachungaji, kila kunapokucha utitiri huu unaongezeka. Na kwa sababu hiyo kwamba kuna uhuru huu wa kuabudu, uhuru wa kanisa, uhuru wa kufanya kanisa, kufungua kanisa kila mmoja. Na hii ndio imeonekana. Nazungumza na viongozi mbalimbali ambao mnaona, na watumishi mbalimbali ambao mnamtumikia Mungu lakini ni viongozi. Hii kitu nimeona niilete hadharani. Ni kitu ambayo imechafua sana, imechafua sana imani, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu mama yangu ni mpenda amani, ana huruma, atalitazama hili, na viongozi mbalimbali wa Tanzania watalitazama hili. Maana yake ni kwamba vile vitu wanaviainisha kwamba kanisa langu litakuwa na mfumo huu, litakuwa na mwelekeo huu, kutafanyika hiki na hiki, lakini baada tu ya kupewa idhini ya kwamba kasajili, umepata kanisa, kinachotokea kienda pale, ibada zinazofanyika, utaratibu mule ndani kunaanza kufanyika utapeli na wizi. Hawafanyi tena mambo ambayo waliainisha kule. Kinachotokea pale, kinatokea kwamba watu wanaenda kufanya ibada za kuuza mafuta. Leo hii hapa watu wanatapeliwa. Kuna watu wanatapeliwa mama yangu kwa lugha wa vazi hili la vazi la uchungaji, vazi la kinabii, vazi mbalimbali.
Kwa hiyo nimetoa ombi hili, kuna watu wanalia, kuna watu wamefilisika kwa sababu baada tu ya kukutana na kwenye makanisa haya wamefilisika kabisa. Mama yangu, nazungumza na viongozi, mjaribu kuliangalia hili, kuongezeka kwa mitume na manabii hawa hawayafanyi yale matendo mema ambayo wanayasema kwamba yangeweza kusaidia kanisa. Na ndiyo maana pamoja na makanisa kuongezeka, mama yangu, pamoja na viongozi wa serikali mnaonitazama hapa, mliangalie hili kwamba pamoja na makanisa kuongezeka kila siku, pamoja na mlipuko wa watumishi kuongezeka kila siku, lakini uovu na ukatili na mambo ya hatari yanaonekana ndani ya kanisa. Na ninataka nikwambieni kwamba viongozi wa serikali yangu ambao mnanitazama, kama kuna sehemu ya kuangalia, utapeli umegeukia ndani ya kanisa kwa sehemu moja kubwa. Watu wanatumia vazi la kiroho kuweza kutapeli watu ndani ya kanisa, na imekuwa ni huruka tu ya kutumia Biblia, lakini pale watu wanaenda kuchukua madazani wamejaza vitu mbalimbali ambavyo wanaenda kuchukua maji, alafu yale maji makenta na makenta wanaweka maji, wanaweka na nembo, alafu wanaenda kuwauzia watu Jumapili. Lakini kinachotumika ni vazi la kwamba huyu ni nabii, huyu ni mtumishi, lakini hapana, hakuna kinachofanyika. Kila alichokisajili pale sicho kinachoenda kutokea kwenye ibada zake, ni ufanyaji wa biashara, mama yangu. Na kuna watu wamekuwa maskini, na kuna watu walikuwa huko duniani kabla hata hawajampokea Yesu, walipokutana na hawa vijana wanaojiita mitume na manabii ambao wameinuka na wameharibu hata wale watu wenye nia njema ya utumishi, wameharibu hii imani, wameharibu sifa hii, kwa sababu kuna uharibifu mkubwa. Unakuta huku ukija kuulizia watu mbalimbali. Nataka nikwambie ya kwamba mama yangu, kuna siri nzito ya watu wanalia, wametapeliwa, hawana uwezo tu wa kuja kujitokeza kwenye vyombo vya habari kama hapa. Wameumizwa na watumishi wa Mungu. Wengine wameambiwa watoe milioni 10 kwa ajili ya kujiungamanisha. Wengine wameambiwa chukua ule mshahara wako unaleta hapa, chukua ile nyumba yako, chukua ya maji. Watu wamekuwa maskini kabisa, wanafanyiwa vitu vya kisaikolojia, ni vya kitapeli kupitia imani, kupitia Biblia, na ni kutokana na ule uhuru wa kusajili hizi kusajili haya madhehebu pasipo kufuatiliwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuomba ombi ili kunusuru mama yangu hili swala ambalo linaendelea huku, kuchafua imani hii, kuchafua imani ya Kikristo, kuchafua huruka ya watu ambao wanataka kumtumikia Mungu wa kweli. Naomba ombi hili mamangu kuliwakilisha kwamba wale watu wanasajili makanisa lazima wafuatiliwe kwamba kile ambacho wanakiandika katika maelezo ya kusajili lile kanisa ndiyo wanayoenda kuyahubiri na ndiyo ibada zao wanavyoenda kuzifanya vile ama la. Na wengine sio kwamba wanasajili, hapana, wanachukua vivuli vya watu, na mwisho wa siku kuna uharibifu unatokea, kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanatapeliwa, kuna watu wanaibiwa kwa vazi hilo hilo la kufungua kanisa, vazi hilo hilo la uchungaji, vazi hilo hilo la kinabii. Kiukweli mama yangu, nimekutana na watu ambao wengine wanalia machozi, mimi nilitapeliwa hiki, mimi niliibiwa hiki, mimi niliambiwa hiki nitoe hiki, nilitoa milioni 10, nilitoa milioni 5, wengine toa ngapi? Kwa hiyo ninaongea haya, sihitaji kuconcentrate kwa mtu mmoja, ili nazungumza hili mama yangu kulileta kwako ulitazame. Ni kweli kabisa kwamba katika imani ya Kikristo inazungumza yaacheni ngano na magugu zote pamoja. Katika hali hii, pamoja na hayo, lakini pamoja na hayo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kuna haja ya kuangalia hawa watu wanaoumia na kutapeliwa kwa njia ya sura ya kanisa. Watumishi wa Mungu ambao mnanitazama na kunisikiliza, tuko katika majira ya hatari sana, majira ya ulaghai wa giza. Watu wanalia, watu wanakuwa maskini, waliokuwa matajiri wanapojiingiza kwenye hizi imani wanatapeliwa kisaikolojia. Watu wanabebeshwa maji, watu wanabebeshwa vitambaa, watu wanabebeshwa chumvi. Watu mbalimbali wamekuwa maskini, hawana uwezo wa kuzungumza. Kuna watu wameumizwa, na kama kuna watu wanaweza ukiwaleta hapa watu ukawasogeza watu wanaoumizwa na watumishi wa Mungu ni wengi.
Kuna watu wakija kukusimulia mambo ambayo wanaumia, mambo ambayo wamefanyiwa na watumishi wa Mungu hao wanaojiita manabii wa siku hizi, wanaojiita vijana, wanaolipuka kila siku kwa vazi la kinabii na mitume. Ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Sizungumzi ya kwamba katikati ya manabii wote vile vyama ni wabaya, la, lakini wapo ambao wanaharibu sura hii ya kinabii. Ninaomba serikali yangu, mimi kama mtumishi wa Bwana ambaye nimepewa kuwa nuru ya ulimwengu kupitia hili jambo na janga linaloendelea hapa, serikali inayoshughulikia kusajili makanisa ijaribu kutazama kile kitu watu wachungaji wanachokuja kusajili, wanaandika kwamba tutafanya ibada hizi, tutafanya hiki, tutakuwa na utaratibu huu. Mfuatilie, msiache kufuatilia kwa ile lugha ya kwamba serikali kama inavyoendelea kwamba serikali na dini haviingiliani sana, vifuatilii. Kwa hiyo kuabudu, kila mmoja anaweza kaabudu kivyovyote, lakini sehemu ya kanisa sasa hivi kumegeuka ni sehemu ya kufanyia ulaghai, sehemu ya kufanyia uovu, utapeli kwa njia mbalimbali kwa vazi la kitumishi. Naiomba serikali yangu kama mtumishi wa Mungu, nimekutana na watu wengi wanalia huku, kutana na watu wengi hawana uwezo wa kujitokeza kwenye kamera, na watu wengine wanaogopa tu kwamba labda naweza nikaonekana pale nazungumza vile vitu nilivyotendewa na mtumishi ni mkubwa, mwisho wa siku nikauawa, kwa sababu ina maana inabidi anyamaze. Lakini kuna watu wakikusikiliza, ukijaribu kuulizia ulizia watu huko, kuna watu ukiulizia watu huko, nimekutana na watu mbalimbali ambao unakuta wametendewa mambo ya hatari. Mtu ameambiwa leta hiki, mtu ameambiwa mama, leta nyumba yako, ili nyumba yako Mungu atakuletea miujiza. Mungu umeambiwa nenda kalete mshahara wako wa wiki yote hiyo. Utapeli ndani ya kanisa, kuna vitu vya kufuatilia ndani ya imani hizi. Hili ndiyo lilikuwa ombi langu kama mtumishi wa Mungu. Ninajua mama yangu na serikali yako ni serikali yenye upendo na amani, na unatamani watu wote waabudu kwa amani. Unatamani imani ya Kikristo na imani ya yoyote ile, zote unazilea kwa sababu wewe ndiyo mama ambaye hauna dini. Lakini hili jambo linaumiza sana huku nyuma. Sehemu ya makanisa yanayolibuka kila siku yamekuwa ni sehemu ya kujifichia ulaghai. Kuna watu wanakuwa maskini zaidi hata ya vile ambavyo walikuwa huko nyuma. Mtu anapompokea Yesu anajikuta ameingia kwenye mikono ya nabii wa uongo, anatapeliwa pesa nyingi, na huyu nabii anatokomea, anaenda zake, anambloki, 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 anaenda hata anakimbilia Ulaya kule, anamwacha na maumivu na familia. Wengine wanaachwa ni wajane, wametapeliwa wajane na hawa mitume hawana pa kusemea. Mama yangu, ninaomba ombi hili kuliwakilisha kwako kama mtumishi wa Mungu. Watu hawa wanaosajili makanisa haya yatazame kwa upana zaidi na kuzidi kwamba je, yale wanayaainisha kweli, yale mambo yanaainisha kwamba kanisa wanataka kufungua kanisa, wanataka kusajili kanisa, wapewe kibali cha kanisa, yale wanayoyasema watayafanya, ibada zao watafanya, je, ni zile kweli watazifanya ama ni tofauti? Kiukweli wanaandika hivyo, lakini vile vitu vinavyoenda kutendeka ndani ya ibada zao sizo. Na kwa sababu serikali yako ina wapelelezi, serikali yako ina wachunguzi, na mimi nimeona tu hili kwa sababu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ninayetamani kuifundisha kweli. Wapo watumishi wa Mungu wengi, sio mimi tu, wapo watumishi wa Mungu wasema ukweli wengi wanaotamani injili ya kweli ihubiriwe. Lakini katika hili natamani kusema, mama yangu na serikali yako, najua kwamba unavyo vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya vikachunguza. Nimeomba hili kwa sababu ni watu ambao nimekutana nao wengi wenye vilio hivi. Mungu akubariki. Ninaamini ni jambo linaweza likakufikia huko uliko, ama viongozi wengine wa chini ambao mnaoliona hapa, hili jambo mkaliangalia vizuri. Hizi imani zinazoinuka, huyu anafungua dhehebu kesho, huyu anaibuka, huyu kijana tu mdogo dakika mbili hana mke, kwa sababu system ya Biblia inaelezea ukitaka kuwa mchungaji, mtu yeyote kiongozi wa uchungaji lazima ufate kanuni ili usilete shida, usilete usumbufu. Kuna vitu lazima pia uvifate, lazima ufuatiliwe, uwe na vigezo vya mke na mume. Kwa hiyo vijana wanaibuka hapa, wanakuwa na makanisa, wanakuwa wahuni kwa sababu mentality za ubongo bado hazijatulia. Kwa hiyo ndio wanaharibu Kristo, na kwa sababu uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufungua makanisa ni mkubwa sana.
Mtu tu akihubiri dakika mbili ana kanisa, mtu tu akihubiri dakika mbili ana kanisa, huyu akihubiri dakika mbili ana kanisa. Lakini ndivyo uharibifu wa imani, na watu wanatapeliwa, watu wanakuwa maskini, ni kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Hawafuatiliwi ndani humo kwenye makanisa yao, kwenye ibada zao hawafuatiliwi. Na ndio maana kuna mambo ya ulaghai, utapeli, uwizi unafanyika kwa migongo ya uchungaji, migongo ya watu wanaosema ni wachungaji, ni manabii na mitume, na ni wainjilisti, ni watu walimu, kwa namna mbali mbali. Kuna watu wanaumia huku chini, hawana pa kusemea, na wanapowatapeli hawa wachungaji na manabii wanawaogopa, hawawezi kujitokeza kuzungumza, ila wananong'ona chini. Ukisimuliwa kwamba huyu alinitendea hivi, huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hiki, alinichukulia pesa zangu hizi. Pesa zinaondoka kwa watumishi wa Mungu hawa matapeli wapo baadhi. Kwa hiyo naiomba serikali yangu hili jambo ilipokee na ijaribu kulichunguza, ilifanyie kazi ili kusaidia uharibifu wa imani hizi isiende kufikia hatua hiyo kubwa, hata kusababisha sasa hata wale watu ambao hawana haja hata ya hiyo imani. Ni bora hata sisi ambao tunatamani watu wamuone Mungu katika hii hali, lakini sasa imefikia hatua hakuna nafasi ambayo mtu anaweza akapona. Mtu tu anatapeliwa huko, akishafika kanisani pale anaombewa siku ya kwanza, anatapeliwa pesa za kutosha. Akitoka pale ameshatapeliwa, hawezi kurudi tena kanisani. Anasema kwa pesa zile nimetapeliwa yule mchungaji na ameniblock. Hakika haiwezekani. Na wanatapeliwa kwa njia ya Biblia. Hili ni ombi langu ambalo nimeliweka kwako, mama yangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuliangalia hili swala la usajili wa makanisa ambayo yanaibuka kila mara. Vijana mbalimbali wanaibuka, leo ana kanisa, kesho na kanisa, kesho na kanisa. Anaainisha kwamba anasema mimi nitafanya hiki, lakini yale ambayo anayaainisha pale kwamba anaenda kuyazungumza kwenye kanisa lake, anaenda kufundisha, ataweka na misingi hii. Je, ni hiyo anaenda kusimamia? Kiukweli mama yangu, si yale yanayotendeka kwenye makanisa, si yale wanayoyatenda wale vijana na manabii na mitume ambao wanafanya leo, wanaibuka, wanaenda kufanya biashara za kanisa, kufanya biashara, utapeli kwa njia ya kuuza maji, utapeli kwa njia ya kuuza chumvi, utapeli. Biashara zinafanyika ndani ya makanisa. Watu wanatoka pale wameshakamuliwa sadaka mpaka zinai, yani watu wanaondoka pale hawana hata mia, wanu hawana hata shilingi 100, mama yangu, hawana hata shilingi 100. Wanaondoka pale wameshakamuliwa pesa zote, ni sadaka. Ulaghai wa kisaikolojia. Kwa hiyo tunapopambana kwa ajili ya kuwafanya watu wawe na amani, waabudu kwa amani, mimi nimeliona hili pamoja na kwamba ninahubiri injili ya kweli, basi nimeona nilizungumze, maana kuna watu wengi nimekutana nao, wengine wanaumia, wanazungumzia hili swala, shuhuda mbalimbali za watu wapo wengi, na nina imani wewe, serikali yako mama yangu, una uwezo wa kufanya utafiti wa hili jambo na viongozi wangu wa chini. Na hili swala lilijaribu kuzungumziwa kidogo kule bungeni, nilijua kwamba wamelishikilia vizuri ili kusudi nchi yetu isiwe na watu ambao wanaiharibu imani, lakini bunge limezungumzia likawa limelipotezea, na sijui ni kwa nini. Na sijui ni kwa nini, sijui kwa nini. Labda kuna uhusiano baadhi ya viongozi ambao wako chini huku na hawa watu wanaoongoza makanisa, labda wanawapatia keshi keshi kidogo, wanapofanya yale mambo wanapata hela zao, wanapotapeli, labda kuna viongozi ambao wanapata pasenti kidogo, na ndio maana hili swala limekuwa likipotezewa chini chini kwa chini, lakini nimeileta kama mtu ambaye kidogo ni nafasi ya kuweza kusema kwa watu wawili watatu wakalichukua. Kiongozi wangu, rais wangu wa jamhuri, au waziri yoyote ama mbunge yoyote akaliona hili jambo kiukweli, ndani ya kanisa wanaosajili makanisa wafuatiliwe. Sio anayesajili kanisa anaenda anachozungumza ni kile, sio watu wanaenda kufanya kinyume na kile kitu ambacho wamekisajili pale. Wanatapeli watu, wanaumiza watu, wanafanya kuwa maskini watu, wanaharibu maisha ya watu, wanaacha kuwa wajane, wanaacha watoto wana shida, watu wanawaua kwa presha kwa sababu wanawatapeli kwa namna ambayo hawakuzania, wanajikuta tayari hawaamini. Mwisho wa siku wengine wanaanguka, wanakufa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kulileta hili kwako, na nina imani hata watu wengine wamelitazama watakuwa naelewa, ili kuweza kusaidia imani hii isiharibiwe Kabla muda wa Kristo haujarudi, haujafika, basi ili kusudi tuweze kuiona mbingu. Nataka niombe kwa ajili ya hili jambo. Asante Mungu kwa neema yako ya kipekee. Nimelileta hili jambo juu ya serikali yangu kutokana na jambo la watu wengi wanalia huku nyuma. Baba, saidia hili jambo likapate kufanikiwa, ili watu katika nchi ya Tanzania wasimame katika injili ya kweli, wasimame kuihubiri injili ya kweli, wapungue wale matapeli katika kuiharibu kazi yako, kuwaumiza watu ambao wanataka kukuabudu katika roho na kweli. Ninaamini hili jambo litamfikia kiongozi rais ambaye atalisimamia katika nchi ya Tanzania na kugawanya vitengo vyake, na Mungu utamuongoza. Sante kwa nafasi hii. Sante kwa huyo mama ambaye ametamani kabisa baada ya kusikia hii clip atasambaza ili kusudi liwafikie watu mpaka likamfikie kiongozi huyu. Sio rahisi, lakini naamini kwa uwezo wako Yesu Kristo utasaidia, itakuwa hivyo. Maana kuna watu wanalia, wanaomboleza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.